Jina langu naitwa Andrew, ni mwanafunzi wa Arusha Technical College.
Ndio.
Nimekuja mbele ya madhabahu hii kumshukuru Mungu, maana ni Mungu alinitetea. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili, tulikuja mahali hapa na watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akatuombea kwa ajili ya kwenda kufanya mitihani, ukatutamkia ushindi.
Ndio. Ndio.
Ilivyokuwa siku ya Jumatatu, niliugua, nilikuwa naumwa homa, kifua, kikohozi, homa kali sana. Nikasema hivi kweli nitaweza kufanya mitihani? Mpaka wanafunzi wenzangu wengine wakaniambia kwamba utafanya mtihani wewe. Nikasema nitafanya. Sasa siku ya Jumatatu hiyo tunaelekea kwenye mtihani, nakumbuka nilikuwa ninaumwa kweli kweli, yani hata kichwa chenyewe kushika vitu hakiwezi. Nikasema Mungu wewe utanitetea. Nikaenda nikafanya mtihani wa kwanza. Mtihani wa kwanza bado nilikuwa sijisikii ile vibaya sana, nikafanya mtihani wa kwanza vizuri. Kesho yake sasa ile naenda kwenye mtihani wa pili, usiku nikasikia homa kali sana, yani mwili unaumwa, yani mara unasikia joto kali, mara unasikia baridi. Nikasema hapa kuna shida.
Ndio.
Sasa nikasema sina hata nguvu ya kusoma baba, nikasema Mungu tu nisaidie.
Kwa ukafanya mtihani kinguvu nguvu hivi.
Kinguvu nguvu. Kitu ambacho ninashukuru, nguvu ya Mungu ambayo ulituombea hapa, hakika hii nguvu inafanya maajabu. Yaani nataka niseme tu hii nguvu inafanya maajabu. Yaani katika hiyo hiyo hali, siku zote mtu ukiwa unaumwa, yani ili usome inakuhitaji uwe na afya ya akili.
Ni kweli.
Lakini nakumbuka nilikuwa hata siwezi, yani hata kusoma hivi nilikuwa siwezi, lakini nilikuwa nikisoma vitu vitatu vinne ndio kesho nakuta vyote kwenye mtihani.
Wow. Yaani katika hali ile ile ya kuugua kinguvu nguvu, ukisoma kinatokea kwenye mtihani.
Hicho hicho nilichokisoma.
Mwongozo wa kiungu huo.
Yaani ninamshukuru Mungu maana tangu mtihani wa kwanza unaanza mpaka mtihani wa mwisho sijatumia nguvu kusoma. Yaani nataka niseme tu katika muhula ambao sijasoma ni huu. Kwa sababu nilikuwa nikitaka kwenda kufanya mitihani, nilikuwa nashika nasoma baadhi ya peji tu kadhaa. Masomo mengine nilikuwa sisomi, yani naamka asubuhi nasikia akili nasema mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, nikifika nakuta mtihani ni mwepesi balaa.
Mwepesi maajabu. Sema amina. Yesu ni mzuri sana. Unajua mwongozo wa maombi, wengi wanadharaugi maombi, wanapuuza, lakini huwezi jua nini kingepindisha mapepo hayo yanaitwa mapepo ya dakika za mwisho. Kuna mapepo ya dakika za mwisho, watakusubiri ufaulu darasani, ile unafanya mtihani uvuke kidato, wanakupiga hapo. Sasa huwezi jua nini kingetokea, na angeenda zile roho ndio zilikuwa zinaibua sasa, kama zinajidhihirisha kuibua vitu upinzani na kila kitu, lakini wakuta mtu anaharibikia mwishoni, au anafeli moja ya kombi, somo moja anafeli, basi anapunguza marks zote, kila kitu kinaharibika. Kumbe baada ya maombi ndio ameenda akaanza kufanya vizuri zaidi. Peni Yesu makofi mengi. Kwa hiyo umefanya mitihani vizuri na mambo mazuri sasa hivi.
Nimefanya mitihani vizuri na namshukuru Mungu. Yaani ni Mungu amenitetea. Yaani ni Mungu amenitetea kabisa.
Amekutetea.
Yaani huu ni udhihirisho kabisa, nimemuona Mungu kabisa mwenyewe huyu hapo.
Amina. Yaani okay, sio wewe uliyehusika, ni Mungu mwenyewe.
Sio mimi, ni Mungu mwenyewe kabisa nimemuona.
Nyosha mikono yako juu nikuombe upenyo zaidi. Bwana Yesu, natamka upenyo juu ya ndugu huyu ambaye kwa imani kubwa umemsaidia.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, natamka neema ya kuendelea. Kaa karibu. Natamka neema ya kuendelea juu yake kwa jina la Yesu. Jesus name. Jesus name. Hawatamuona.
Amen.
Namfungua kabisa kuanzia leo.
Amen.
Jina la Yesu Kristo. Baba, ninatamka upenyo, atasoma, ataenda viwango vya juu zaidi.
Amen. Amen.
Ataenda mpaka juu, juu, ngazi ya mwisho juu.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.